Kamba Kilifi hazana mista minoni ngori undani hamasta na kupa flavor mjanike tepo pwani taweza leta disaster mamba ndakala jeshi vino na dili na maiki ketown zakala tupaki kibalika nipaje kraki ni hit kumbola Kilifi kigiriama kivino takisi Kilifi ndakala city RJ Masoni ni siswi ndaishi na ashkaji mtaani kifua wazi yo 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 nakuaje nakuaje wanangu mambo freshi mino ni Simba ze no. YouTube channel yangu Mr Kilifi, usubscribe. Unaweza nipata Instagram kama Mr Kilifi, Twitter Rijamara Kilifi, Facebook Rijamara Kilifi. We ni follow kila mahali, tuishi sawa. Ngoma zangu utazipata kama kila siku. Alafu pia usisahau kupitia Sunset Kenya ambao ndo wamewezesha hili tukio lote mpaka sasa hivi unaona najigamba niko kwa puli hapa hivi, ni Sunset mazee. Fuatue yani hoho simandekala
Mino ni Simba ze. Mino ni Simba ze. Usishangae leo tuko ndani ya mjengo Kijiweni ndo maskani. Alafu Kijiweni mambo mengi hutokea, na leo tuko na tukio because wecoveryou. Mambo vipi Mr. Kilifi?
Na rap Giriama, I'm proud ni lugha ya mama mpaka kiama nitachana Kigiriama na manya kumanya pore pore onda manya richa kuhanya ni mwanzoni chere na anza Kigiriama ni changu mwenye na rap nafanya venye kinona ni tutu bene na hasuna mala mapeni mino ni Simba ze.
Mino ni Simba ze. Bango limejieleza na kwambia yeye ni Simba, na Simba ni ngoma yako ya kwanza, tunaanzia hapo.
Sure sure, ngoma yangu ya kwanza.
Ngoma yako ya kwanza umekuja kitofauti, alafu ghafla ukatusua hivi. Siri ni nini baba?
Ah bro, tu ni love tu ya home na ni ngoma fulani Simba ambayo inamzuka na kila mtu aki sing along, yani anaimba kambe ni yake. Yeah, so ndo maana ile ngoma inapendwa sana kwa sababu ni kitu ina touch yani.
Simba ni mzuka ambao umekuja kitofauti, alafu umekuja na ile dialect, local dialect ya Kimijikenda yani. Ukapiga ukatusua, nimesikia mara nyingi sana kwa places tofauti tofauti. Ngoma yenyewe inajiuza. Hivi nikuulize, nini ilikuwa iko ndani ya akili yako wakati ukitengeneza Simba, Mr. Yetwaje Simba, wakati unatengeneza Simba, kipi kilikuwa ndani ya akili yako?
Bro, ile ngoma ni ngoma fulani ambayo ina vibe ambayo tofauti yani, unaelewa yani ni vibe fulani za kibeast yani ndo ambayo ilitumika kwa ile ngoma. Nakumbuka niliandika verse after nimaliza verse yangu ya kwanza ya ndo nilikuwa nimeketi tu maskani, sijui mwanangu alikuwa nilikuwa na mshikaji wangu fulani, sijui alikuwa aliniambia nini ile timing, ndo nikamwambia mimi ni Simba ze. Yaani ndo ikatokea tu chorus hapo hapo, ndo mpaka sasa hivi mimi ni Simba ze.
Umesikia mwenyewe amekwambia yeye ni Simba. Ngoma yako ya pili inaitwa Noni. Ni nini wewe inakudrive sana kukuja na titles kama hizi pengine?
Noni ni ngoma fulani, kulitokea issue fulani huko mtaani, mambo fulani yalitokea, ndo maana nikatoa Noni ili niwajibu kwamba hata kukatokea nini kwamba yeah, mimi am see the lion yani. Yeah.
Ushasikia anakwambia yeye mwenyewe ndo lion ati amezima washikaji kule mtaani. Alafu unatokea wapi? Mitaa yako ni ipi? Pengine ndo washikaji pale nje waweze kufuata na kufollow katika mitandao zako pia na pia mtaani.
Mimi natokea Kilifi, Kilifi ya Kibarani, mtaa wa Rojorojo ambao tunasema RJ City, kizazi chetu. Yeah. Hiyo ndo mtaa ambao natoka mimi yani. Yeah, sure.
RJ City pale kuna wasanii wengi wenye wanafanya mtindo wa hip hop wa kufoka. Hivi katika ule mtaa wa RJ City huwa ni nini na kuwa so inspirational in a way that wana wengi pale wanakuwa wana hip hop sana?
Unajua kwa sababu life ambayo tunapitia huku street ni life ambayo ni hard mazee. Unaelewa, kulingana na watu ambao wanaishi town na sisi ambao tunaishi huko ndani, huko tunasema interior. Mazee ni hard. Sasa unakuta kuna vitu yani hauwezi vielezea kwa mtu mpaka unakuta unaenda studio ili unajua ukiimba ngoma yani ni rahisi sana ile message kufika yani kuliko ile kubaki nyumbani tu na yani. Yeah.
RJ City, mtaa ambao unapatikana ndani ya Kilifi County, Kilifi Town. Kuna time bro ulikuja Wewe ni fan wa Manchester United, I believe.
Sure.
Nini wewe inakudrive sana wewe Manchester United fan?
Ah, mimi ni fan sana. Tuseme familia yetu sisi ni wana Manchester United.
The Red Devils.
The Red Devils yani.
Alafu ika happen vipi ndani ya Old Trafford?
As in nini yani?
Kuna time wewe ulikuja ukapost kuwa endapo Arsenal itafunga Manchester United, ukasema wewe uko tayari kuvaa dera, Mr. Kilifi. Ilipofikia asubuhi tukakuona dera kweli umevalishwa, alafu mtaani watu wakaanza kukutrendisha sana. Hivi watu walikufuata home wakakwambia lazima utimize ile ahadi yako ama ilikuwaje?
Hiyo niliamka asubuhi, ilikuwa ni nimeka promise tu siku za nyuma. Nilipoamka asubuhi nikawa ile asubuhi kama saa 2 hiyo ndo nikaona watu wamenimention hapo Facebook hapo, wewe vaa dera, vaa dera. Nikasema ah, si big deal kuvaa, si kuvaa dera tu. Nikavaa dera nikapost pale. After hiyo yani ndo nikaona ni ile picha imechukuliwa na watu wengi sana yani. Ya ndani ikawa tu hivyo yani mpaka mwenyewe sikujua yani nilichukulia tu ni kitu na kipost kitaenda tu within yani kumbe kika blur tu.
Kabasti. Mimi mwenyewe pia nilishangaa asubuhi ile naona tu watu washikaji wananitumia mapicha tu mapicha. Mpaka ikafikia mahali Sister Shaniza alikuwa anauliza video yenyewe itembee. Hivi ushalibeba dera tunalivaa ama?
Ah, mna.
Eh?
Ile ilikuwa tu pig tu watu Hapana.
Litoe tulivae. Usisahau tuko ndani ya Fahari Gates hapa tunalisababisha kijiwe chenyewe hapa tuko na msanii mkubwa. Wacha nisisahau pia mwanangu mwenye ko behind the lens, Limstone, boss kubwa. Ndio mwenye siri ya mauchawi haya. Bro, tukisema your future plans, pengine uko na mipango gani na safari yako ya muziki?
Bro, nina plan nyingi sana bro. Mimi dream yangu ni big sana. Saa yani ndo maana nikiangalia wasee nakuta niwaangalie tu kwa sababu naona ndoto yangu ni kubwa sana, yani unaelewa ile paka unaweza elezea mtu mimi ndoto yangu ni hii. Utakuta atakuchukulia huyu kijana vipi? Mbona Mbona anazingua?
Hawakuelewi?
Lakini bro, dream ni big sana bro. Mimi dream yangu yani kitu cha kwanza ambacho nilikuwa naingia kwa game, nilitaka hapa Coast niwe best rapper hapa Coast mwanzo hapa nyumbani. Nikishatoka hapa wakule Nairobi hawataniambia lolote kwa sababu mimi siangalii Nairobi, naangalia outside country, yani nitawafikia vipi watu wa kule. Najua watu wa Nairobi nitawafikia, lakini watu wa nje wataelewa vipi mziki wetu na utawafikiaje?
Hata Khaligraph alianza hivyo, lakini sasa unaona hata kina Jay-Z sasa wanamtambua. Kweli. Sasa ngoma yako ya hivi karibuni ulimshirikisha ama ulishirikishwa na Kenya Love? Inaitwa
Hello Africa.
Hello Africa. Hii ngoma ilikuwa ngoma yako, ilikuwa idea yako ama ilikuwa idea ya Kenya Love?
Ah, Kenya Love ndo alinitafuta, alinishtua. Unajua yule ni
Kilifi, tukirudi kwako tena tuna maswali mengi tata sana ambayo yametufikia. Mashi 1 2 3. Nasemekana kuwa wewe unaongelea kuhusu nani? Vizeko mzala mkaze. Vizeko mkasindaze. Jamaa mwenyewe anajiita Reagan Dandy. Inasemekana kuwa mnapita mko na Shi 1 2 3 nyinyi ambazo haziendi sawa. Hebu tueleze nini mbaya?
Bro, mimi bro naangalia level zangu, unaelewa? Reagan Dandy bro, Simba Zee ndo imemamsha Reagan Dandy. Huo ni ukweli.
Reagan ameamshwa na Simba. Na Simba mwenyewe ni Mr. Kilifi. Hebu tuelezee hii triangle, mbona sielewi?
Ya, nasema kwa sababu gani? After nimetoa Simba Zee ndo ngoma za Reagan zikablur. Unaelewa? So sikujua plan yake ilikuwa ni gani yeye, lakini after Simba Zee ndo Vizeko inajulikana, ndo zile ngoma nyingine zinajulikana. Kwa hivyo ndimi Simba, yes ni Matsangoni, mimi ni Mr. Kilifi. So yeye yani yeye yuko hapo within, yani mimi nikisema ndo yeye atasema.
Reagan Dandy. Huyo jamaa anakuambia yeye ndo Simba. Kwa hivyo kama itakufikia hii, sijui utasemaje, lakini anakwambia ulitusua baada ya yeye ametusua. Hivi ni kweli? Mziki huwa ni kama biashara, mziki huwa ni careers kwa watu wengi. Pengine katika hii safari yako ya mziki ni changamoto gani pengine umezi experience kutoka uanze?
Changamoto brother ni nyingi sana, kwa sababu sisi ambao tunaanza game wa sana sana hatujui mziki wetu tunaupeleka vipi yani, yeah. Sababu tunaweza record ngoma ni kaa, lakini hatujui yani tunaanza wapi, kwa sababu tuko peke yetu, unaelewa ile. Sasa hapo ndo shida sana, ni mziki unafanya mziki lakini kule kwa kupeleka yani hujui uanzie wapi, umpelekee nani, umpelekee nani, umpelekee nani, yani hiyo ndo challenge ambayo natukuta sana, especially mimi yani. Yeah, hiyo ndo challenge sana kubwa ambayo naipata.
So tunasema wasambazaji wa mziki ama marketing haijakaa vizuri katika Mombasa yetu.
Yeah, marketing ndo bado kwetu iko down sana. Sure.
Sawa, tukirudi tena tunasema shukran kwa kila kitu ambayo umeitikia mwito wetu umekuja. Katika safari yako mziki, nani pengine alikuwa inspirational point yako ya mpaka ukafikia wakati ukaanza mziki, ama nani mwenye huo ukiingia kwenye boot hivi unasema tu huu mzuka nataka nifike level za mtu fulani?
Levels bro, mamenta wako kuna kama Khaligraph Jones, respect the OGs always. Kuna Octopizzo hapo, au ndo marapa ambao bro yani naangalia hizo level zao. Sure.
Mombasa?
Ah, Mombasa hakuna brother.
Mombasa hakuna?
Zi hamna.
Unaambiwa Mr. Kilifi analenga malengo yake mbele, na hiyo ndo huwa inafaa kuwa kwa msanii yoyote. Usijifunge macho kwa kitu cha hapa na pale, lakini pia it's good to focus. Mr. Kilifi amefocus kwa anga za kina OG. Pengine producer mgani ambao ushafanya naye kazi katika hizi kazi zako zenye ziko uraiani na ukafikiria huyu producer alimfanyia haki?
Yeah, but then ngoma zangu zote nimezifanya Crack Sound Records zote kabisa, na producer wangu pale ni Dhili. Dhili Dhili ndo producer wangu pale. Yeah, respect sana kwake, yeah, sure.
Dili Dili, unaambiwa kazi yako ni safi sana, na huyu jamaa anaishi nazo na anafurahia kazi zako. Na pengine kando na Dili Dili, ni msanii, ni producer gani ambao hata leo ukipata simu yake hivi uko tayari wewe kufanya kazi naye?
Yeah, kuna jamaa hapa Mombasani hapa anaitwa Tecknixx hapa Kubwa, ya Kubwa Studio. Yeah, namfuatilia sana, napenda kazi zake. Alafu kuna pia producer Toti. Napenda sana kazi zake. Alafu mwingine ambaye nataka kumsumbua ni Shirko. Nataka Shirko yani nisikiza zile biti zake, nataka kumtoa kula nisetie biti moja tu.
Shirko, huyu jamaa anataka kazi kwako. Mzee baba, msikize kijana wangu. Tukifunga, pengine uko na yapi ya kuambia mafans wako?
Yeah, kwanza mafans wangu yani nawashukuru sana, yani watu wangu wa Kilifi nawashukuru sana sana sana, yani bila hao mimi nisingekuwa hapa hata kupoa interview kuhojiwa. Hii ni big sana manze. So nashukuru yani wazidi kunisupport. Nikikosea wajue mimi sijakamilika, pia nafaa kuambiwa. So yeah, wazidi kusupport sana yani sana, yani ile love ambayo wako nayo tuende nayo hiyo hiyo mpaka mwisho, yani kitaeleweka huko. So
Tunasema shukran sana. Safari hii imedhaminiwa na Mr. Sam mwenyewe ndani ya Fahari Gates. Unaomba kutembelea katika hoteli ya Fahari Gates. Kuna swimming pool kubwa sana ambayo iko upande wangu wa left. Mtu wangu wa kamera atakuonyesha. Alafu parking lounge ni kubwa sana, kubwa sana, hata ukaja na familia yako, yani family day out, usisahau hapa ndo maskani. Tunasema shukran. Tembelea katika channel zetu ya YouTube Sunset Kenya, subscribe pale, gonga kile kitufe ambacho kiko pale ndani, ili wakati mwingine tunaenda uraiani tuwe pamoja nawe. Alafu usisahau mwenye yuko nyuma ya kamera mazee ananichekesha, anaitwa Limstone Boss Kubwa. Tembelea katika handle zake zote, mfuate, atakufuata pia. Na tunasema wecoveryou.